Baba yako. Mimi baba simuhitaji tena. Nene. Kweli. Katoto fulani kakamwambia baba yake, sasa nimepata hela, sitaki usumbufu. Hesabu gharama zote toka nilipozaliwa mpaka sasa, nikulipe tuishane. Hesabu kila takataka zote. Baba akasema vingine vyote nimekusamehe, nataka kitu kimoja tu. Akasema kitu gani? Akasema twende hospitali. Akasema kufanyaje? Akasema nachotaka ambacho ni cha kwangu hasa, hivi vingine vyote nilikuwa nanunua dukani na nini, lakini cha kwangu kabisa kilichotoka mwilini mwangu ni damu. Kwa hiyo twende hospitali ninyonye damu yote. Kama nitapata ndoo, nitapata kasado, nitapata kitu gani, nichukue damu yangu yote, uanze na ya kwako. Akasema sasa dingi hapo umefika pabaya. Akasema wewe umeniruhusu nichukue kila cha kwangu unilipe. Sasa mimi nimekusamehe vyote, nataka damu yangu. Twende sasa hospitali. Yule kijana akasema I'm sorry daddy. Wakati mwingine vijana akili sijui ziko wapi, naomba nisamehe. Kapiga magoti, akili zikamrudia. Kwa hiyo hawa viumbe hawa pasua kichwa. Tukakwambia huwezi kuishi nao mpaka tumekufundisha jinsi ya kuishi nao, vinginevyo utateseka. Vinginevyo kuna watu hapa mnasema nilikosea kuoa, nilikosea kuzaa, nilikosea kufanya nini nini. Hujakosea. Hawa viumbe wote wanafanana. Amen. Na ukiona aliyebadilika ni neema ya Mungu imefanya kazi, ambayo mpaka leo ndio tunaona niko hapa kukufundisha ili uwe mtamu kwa wenzako. Wenzako wafike mahali waseme tunamshukuru Mungu kutupa huyu mtu. Lengo la mafundisho haya wenzio wasijute. Yaani mke wako asijute, mume wako asijute. Kwa nini? Wanadamu Mungu alituweka duniani tuishi kwa raha, mstarehe. Lakini hatuwezi kuishi peke yetu. Tunaishi na wewe. Kwa hiyo tusaidie kuishi kwenye dunia ya baba yetu, tuenjoy kwenye dunia ya baba yetu tukiwa na wewe. Kwa hiyo ndio maana haya mafundisho tunatamani ya kufinyange, ufanyike baraka kwa wenzako, sio balaa. Amen. Maana sasa watu hawajawa baraka, wamekuwa balaa. Unafika mahali mwenzako anajuta. Kwa nini ajute? Jana tulishia pale, nilikuwa nasema kuna watu wengine anafika mahali anajuta na mke wake, anajuta na mume wake, na hawezi kuchomoka kwa sababu kina mzee Bundi walishapiga misumari. Walipiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Hata sasa babu, hawa huyu mtu naye muunganisha, una uhakika huyu yuko sawa? Maana nilishawaambia ndoa tofauti na gari. Gari kabla hujanunua unaenda na fundi, anakuangalizia kilomita, ulaji wa mafuta, limetumikaje, uzima wake, kila kitu. Anakagua wiper, sijui side mirror, sijui vitu gani, anakagua vitu vingi, anasema hili liko sawa, lipa. Lakini ndoa haiko hivyo. Ndoa unabeba mtu humjui kama ana breki, ana side mirror, sijui anawepa, sijui yukoje, kilomita zake, ulaji wa mafuta, hujui. Unafika naye nyumbani ndio unagundua tu kilomita zilizotumika, unagundua ulaji wa mafuta, na huwezi kurudisha yadi ulishaondoka nalo. Kina mzee Bundi walishapiga misumari. Tena walikuhoji, utakuwa tayari wakati wa shida na tabu? Ulikiri mbele yao kwa sababu ulikubali, kwa sababu ulikuwa bado hujatesti mtambo, ulikuwa hujajua huu mtambo naweza kuishi nao. Ndio maana vijana nikasema kama ingekuwa sio sheria ilishawekwa na Mungu mwenyewe, nilisema watu wangekuwa wanatupa muda.
Kina Mzee Bundi wanasema kuna ndoa part 1 na part 2. Part 1 tunakukabidhi kama kanisa, nenda mkatesti mitambo. Kama mnaweza kuishi, mdomo wako utauvumilia, matusi yako utayavumilia, madharau yako utayavumilia. Ukikaa naye miaka miwili ndio mrudi. Seme mchungaji, huu mtambo utauweza. Mdomo wake sio mbaya sana, kejeli zake sio mbaya sana, dharau zake, kisirani chake hakichukui muda mrefu. Akizira siku mbili ya tatu anaanza kuongea, kwa hiyo nitavumilia. Sijui huyu yuko hivi. Kwa hiyo utarudi hapa unasema mchungaji naweza. Ndio sasa uweke misumari inchi 6 alichokiunganisha Mungu ngao. Sasa misumari inapigwa, mpango haujatestiwa. Ndio unafika nyumbani unagundua yani majanga. Kama tungewaambia watu wakapigwa wakatesti, kuna watu wangekuja hapa nasema ehe, vipi? Anasema nimenyosha mikono. Ninyi mzigo wenu chukueni, niangalie mtu mwingine, huyu siwezi. Lakini sasa bahati mbaya hamna kupima. Umebeba umeondoka nao, ndio unagundua jinjini mbovu, sijui kila kitu nini, halipigi starter mpaka usukume liwake, mpaka ufanyeje, yani shida tupu. Na huwezi kubadilisha. Ndio maana tunaandaa semina hizi ili hilo gari bovu ulilolichukua bila kulipima lilete sasa garage. Ndio tuko hapa sasa, nafunga nati, nafunga saiti mila, wale ambao walikuwa hawana breki wawe nazo ili uwe na kiasi, sio bebe bebe mpaka mnalala bebe mwenzo mpaka nashindwa kulala. Yaani kosa moja unapiga makelele usiku mzima. Ndugu, uwe na breki. Tukufunge saiti mila, maana sasa kwenye familia nyingi ni ajali. Ukipinda kushoto, maana ukujua mwenzako anakuja huku, yaani ni ajali, ajali, ajali humo ndani, hakueleweki, hakusomeki. Wengine ndio breki hazipo. Mke wa jirani kapitia, katoto ka shule kapitia, breki hamna. Wewe uwe na breki kwamba huyu sio mke wangu, mke wangu nimemwacha nyumbani. Unaka huyu ni mwanafunzi, mimi ni mtu mzima. Huyu ni mwanakwaya mwenzangu, siwezi kufanya uzinzi na mtu ambaye naimba naye kwaya, lazima nifunge breki. Huyu tu. Sasa wewe breki hazipo, kila unayemuona unapitia, breki zimepotea. Muulize jirani yako, una breki? Yaani kuna watu breki hazipo. Mbona ufungi ukiona mke wa mtu? Mbona ufungi ukiona kahaba barabarani? Mbona ufungi ukiona? Yaani wewe ni kila aliyevaa sketi saizi yako, kila aliyevaa suruali saizi yako. Kwa sababu gani? Breki huna. Ndio nimekuja leo nizifunge breki, uanze kuwa na breki ili usimuumize mwenzio. Nilisema hapo, hakuna kitu kinaumiza katika maisha ya familia kama kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Unajua inauma. Nilisema siku moja watu wakachukia, lakini ngoja nirudie tena ili wanaonichukia wanichukie vizuri. Nilisema kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu ni maumivu. Wewe fikiria, wewe unajitunza, unakataa wanaume wengi wenye hela, unakutana nao barabarani, wengine mpaka suruali zimelegea kwa pochi nene, lakini unasema katafute mkanda ufunge suruali. Halegei mtu hapa. Mimi na mume wangu najiheshimu. Wewe unakataa mpaka kazini kwako bosi amekufukuza kazi, kisa ulimkatalia. Wewe amekunyima na pesa za mikopo, kisa ulikataa. Unamtunzia heshima mumeo, alafu nakuta yeye anatembea na kibinti hakijulikani kilioga mwaka gani, hakijulikani kikoje. Yaani amekuacha wewe unayejilinda, unayejitunza, anaweza kutembea na watu wengine huko. Unajua inauma. Unajua bora wote mwe wa kufanana. Ndio maana Biblia imeandika vizuri sana. Nasema nitakupa mke wa kufanana na. Maana usije ukawa unaombea mtu.
Jehanamu, aingie kwenye mateso. Kwa hiyo maana tunaandaa mafundisho haya, na mimi napenda kuchomekea kwa makusudi, kwa sababu tukinyoka tu nani tukasema leo tuandae semina za ndoa, hamuji. Sasa hapa ndio nimewabananisha, sasa ndio nachomekea humo humo. Nafundisha na mengine narudi huko, nafundisha na mengine narudi huko. Maana hasa ambao ni wabishi kuja kwenye semina wanaume. Sijui kwa nini wanaume ukiandaa semina za ndoa hawafiki. Hasa kwa kuwa mko hapa nachomekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na hii somo. Kwa hiyo tunatamani kuona uwe yule ambaye mwenzako alimtarajia. Nasemaga siku zote, kila mtu anawaza kupata vitu vyema, vitu vizuri, lakini tunasahau kujiuliza, mimi mwenyewe nina sifa hizo ambazo nataka huyo mwenzangu awe. Sasa wewe unataka uwe mwaminifu, uwe unataka mke mwaminifu, mume mwaminifu, wewe hujatulia, inaumiza. Kama kwamba mwenzako amejitunza, yaani mwanaume umejitunza, alafu mke wako anatoka. Wengine mko kwenye uchumba, mmewekeana kabisa ahadi, hatufanyi ujinga mpaka ndoa. Na mwanaume umejikoki kweli kwamba kweli huyu ndio wa kwangu, hamna ujinga mpaka ndoa. Unampa za saruni, unamnunulia viatu, unamnunulia nguo, maana unaogopa kwamba nisipomhudumia wasije wakajitokeza Red Cross wakanisaidia. Kwa hiyo unaamua kujipinda, unampa matumizi yote, kila kitu.